Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kutokana na waraka huo wa serikali sina uhakika sana kama unazingatiwa kwa wilaya ya Tunduru. Kutokana na mwaka jana tulipata walimu wa msingi 56 na waliohama ni 57. Je, serikali ina mpango gani wa kutufidia wale waliohama? Swali la pili, je, serikali haioni haja ya kutoa waraka maalum kwa ajili ya Tunduru pekee, kwa kuwa wale wote wanaohama labda inawezekana kutokana na mazingira waliotokea na wanaokwenda kuyakuta hawakubaliani nayo? Je, haioni haja ya kutuletea ama kuajiri waajiriwa ambao wanaotokana na maeneo yale ili waendelee kubaki pale na kupunguza kero hiyo ya kuomba kuhama? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Hassan Zidadi Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, kilio cha wananchi wa Tunduru kilishafikishwa katika ofisi zetu mbili zote ikiwemo ofisi ya Rais Utumishi ili kuweza kuyashughulikia na hizo taratibu kufuatwa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kwa maana ya kushirikiana na serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi ya Rais Utumishi, hilo jambo tumeshalichukua na tutakwenda kufanyia kazi, na Mheshimiwa mbunge tutakapokuwa tayari tutakujulisha ili upate kujua hatua ambazo zimefikiwa katika jambo la kufidia ili gepu lililopo katika upande wa walimu wako. La pili, Mheshimiwa Spika, nataka kumhakikishia mbunge kwamba sio taratibu za serikali kutengeneza waraka kwa ajili ya halmashauri moja au wilaya moja. Waraka ni kwa ajili ya Tanzania nzima ili kuweza kukabiliana na changamoto iliyopo. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imechukua kilio hicho na inakwenda kukifanyia kazi, na atakapokuwa tayari Mheshimiwa Spika, tutakuja kumjulisha yeye pamoja na bunge lako.
Mheshimiwa Waziri, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, naomba niongezee majibu mazuri aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa Mheshimiwa mbunge wa Tunduru juu ya eneo linalohusu watumishi kuwa wako kwenye harakati za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika muda mwingi kuliko hata kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, wewe ni mbunge, unajua kinachotokea. Jambo hili linapaswa kupatiwa majibu ya uhakika, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba watumishi wengi wanapangiwa mahala na wanakwenda kule kwa mipango ya harakati za kuanza kuondoka toka siku waliofika. Lakini Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba huwezi ukazuia mobility ya watumishi wa umma kwa sababu wao ni binadamu, kuna changamoto na mambo mbalimbali yanayowasibu pia. Lakini Mheshimiwa Spika, ziko baadhi ya watumishi ambao wao ni wanandoa, wana changamoto kubwa. Unamkuta mume yuko Kigoma, mke yuko Mbeya. Familia hii inapata changamoto ya kutokuwa pamoja, lakini pia watumishi hawa hawatafanya kazi kwa ufanisi kwa sababu muda mwingi wanafikiria juu ya mwenza wake yuko mbali. Mheshimiwa Spika, jambo hili wacha tulichukue, tusijibu kwa haraka, tukae na mamlaka za ajira na hasa TAMISEMI ili tuweze kutengeneza mfumo mzuri na tuangalie. Pengine Mheshimiwa Spika, inawezekana huko Tunduru ambako wanahama walipelekwa ambao hawapendi Tunduru, lakini wako wengi wanaopenda kwenda Tunduru kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza utaratibu tuone tunaweza tukafanyeje bila kuvunja umoja na mshikamano wa taifa letu, kwa sababu pia kuwapangia watu kutoka sehemu yaliyotoka huko huko itakuwa ni jambo, lakini wako wanaoweza kuwa wanapenda kwa kiasi fulani, tunaweza tukafanya maamuzi hayo kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa.